Kuna kipindi moyo wa upendo na kujali mtu anazaliwa nao, kiburi, kejeli, dharau pia mtu anazaliwa nazo. Kuna kata kubwa ambalo linaendelea saizi kuhusiana na mwanamuziki maarufu duniani kwa sasa kutoka Nigeria, Kizz Daniel, anayetamba na kibao chake cha Buga, kukataa kutumbuiza katika moja ya tamasha ambalo liliandaliwa jijini Dar es Salaam na kumuingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine imefikia hatua mpaka kukamatwa, kupeleka kituo cha polisi baada ya kukataa kutumbuiza kwa madai kwamba begi lake la nguo limesahaulika nchini Kenya ambako ndiko alikokuwa. So kwake ikawa ni ngumu kutumbuiza kwa au bila begi hilo, huku pia ikisemekana kwamba kwenye hiyo begi kuna cheni yake pendwa kabisa ambayo anasema hawezi kutumbuiza bila hiyo cheni, ili hali pia alikuwa na vieni vingine vya thamani kabisa ambavyo alikuwa amevaa. So sijui ilikuwaje, lakini aligoma kutumbuiza. Sintofahamu ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu watu pia walichukizwa. Ukiangalia viingilio vilikuwa ni vikubwa, watu wameenda pale lakini hakutokea. Sasa baada ya kukamatwa kwenye hoteli aliyokuwa na amekaa ama amejihifadhi na kupelekwa katika kituo cha Oyster Bay, Harmonize kaonyesha kitu cha ajabu sana ambacho watu wengi hawakujua. Sasa Harmonize ametumia moyo wa upendo kujali na kuthamini utu wa Kizz Daniel baada ya kwenda kushughulikia kutoka kwake, na issue ilikuwa ni ngumu sana. Hatimaye mwimbaji huyo kutoka Nigeria Kizz Daniel alitolewa na katika kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam alikokuwa amewekwa rumande kwa ajili ya kusikilizia hiyo kesi yake. Sasa msanii Harmonize ndiye ambaye aliyemtoa katika mikono ya polisi na hakulazimika kulala sero kutokana na kwamba Harmonize alitumia jitihada kubwa zaidi kumuondoa. Lakini inasemekana tukio hilo pia ambalo pia linashuhudiwa na watu wengi zaidi, iliripotiwa kwamba Harmonize yeye kama yeye binafsi alifika kituoni tangu majira saa mbili mbili hivi usiku, ambako alitumia muda wa karibia saa moja, yani saa nzima alikuwa akifanya mazungumzo saa 1:30 mpaka kuelekea mawili na maaskari pale kituoni, lakini pia alijaribu kuzungumza nao ili tu aruhusiwe kumuondoka na bwana Kizz Daniel, lakini baadaye akafanikiwa kuondoka na msanii huyo ambaye aliondoka naye katika gari aina ya Range Rover nyeupe ambayo alinunua kwa ajili ya zawadi kwa Kajala, na haijajulikana alienda naye wapi, kama alienda naye kwake moja kwa moja au alienda naye moja kwa moja hotelini alikokuwa anafikia, bado haikufahamika. Lakini pia itakumbukwa tu kwamba majira ya saa 10 ndipo ambako Kizz Daniel alikuwa amekamatwa na kuwekwa rumande katika kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam, na hii inatokana na kushindwa kutokea kwenye show ya Summer Amplified ambayo ilitakiwa kutumbuiza usiku wa kuamkia jana. Sasa tukio hili lime make headline na kugusa vichwa vingi sana vya habari. Sasa kupitia ukurasa wa Millard Ayo wametoa taarifa rasmi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe kuzungumzia tukio hilo. Ndio utajua tukio hili si la kitoto na wala si dogo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amesema ofisi yake inafuatilia tukio lililotokea usiku wa kuamkia jana kwa mwimbaji wa Nigeria Kizz Daniel kutotokea kutumbuiza kwenye tamasha lililoandaliwa na Startup Vibes Masaki, Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya Godwin Gondwe yeye ameandika katika ukurasa wake maneno yafuatayo, namnukuu: Najua Kinondoni ndiyo sehemu ya watu kupata burudani. Hatupendi jambo kama hili kutokea tena. Toka limetokea, viongozi wa Kinondoni tunalifuatilia kwa karibu zaidi na kazi inaendelea. Tunafuatilia tujue udhaifu ni wapi ili isitokee tena katika tasnia ya burudani eneo la Kinondoni. Watu wakiahidiwa wapate thamani ya fedha yao waliolipa katika burudani. Tunalifanyia kazi kwa weledi mkubwa zaidi. Alizungumza hivyo Mheshimiwa Godwin Gondwe. Kama ni mara ya kwanza unaipata hii taarifa ama kama ni mara ya kwanza unaisikia taarifa hii kuhusiana na Kizz Daniel. Hii inamhusisha Kizz Daniel ambaye alitakiwa kutumbuiza nchini Tanzania, na katika tamasha hilo ilitakiwa yeye ndiye alikuwa ni main performer, japo wengine walitangulia wakafanya show kali zaidi, akina Marioo waliua zaidi, wakafanya performance iwe poa, huku watu wakiendelea Subiri yeye aje atumbuize. Inasemekana alikataa kupanda jukwani kwa sababu kuna moja ya begi la nguo zake anasema lilisahaulika Kenya, na kuna cheni ambayo alitakiwa kuivaa ilisahulika humo. Lakini anasema promoter huyo alijaribu kuwasiliana na Harmonize. Harmonize nasikia alibeba nguo zake nyingi sana, akaenda na begi kama tatu kwamba achague nguo yoyote ambayo inaweza ikamfaa ili avae, afanye atumbuize. Lakini unaambiwa Kizz Daniel alikataa kabisa kwamba hawezi kuvaa nguo hizo. Lakini promoter huyo pia katika mahojiano ambayo amefanya mtandaoni katika Insta story yake alizungumza kwamba mbali na cheni alikuwa na cheni nyingine ya thamani aliyokuwa ameivaa, bado akasema anahitaji cheni hiyo hiyo ambayo ameitoa, huku pia akilalamika kwamba katumia zaidi ya milioni 700 kuandaa hilo tamasha kutokana na ukubwa wa Kizz Daniel duniani saizi na heshima yake kubwa, hivyo hii halitokuwa swala jema hata kidogo. Sambamba na hilo, si peke yake huyo ambaye analalamika kuhusiana na sakata la Kizz Daniel. Moja kati ya mapromota wakubwa kabisa pia ambaye aliandaa tamasha nchini Marekani, Kizz Daniel alishindwa kutokea pia vivyo hivyo na watu wakaumia zaidi. Kipindi kile alisingizia kwamba alichelewa ndege, alibadilishiwa ndege, hivyo ikamfanya achelewe kwenye tamasha nchini Marekani. Na anasema yule jamaa anasema nililia sana kwa sababu ilimlazimu kuwa refund, yani kuwalipa watu zile pesa ambazo walitoa kama kiingilio, kwa sababu Kizz Daniel hajatokea na lazima watu walipe kwa sababu walinunua tickets zao. Lakini sambamba na hilo, bado pia gharama ambazo aliingia ni kama hasara kubwa sana, kwa sababu kucoordinate, kuandaa ukumbi na mambo mengine kama hayo ni jambo ambalo kiuhalisia promoter anaingiliwa kupita kawaida. So swala kama hili Harmonize wanampongeza wengi sana kwa moyo wa ungwana, kwa sababu angekuwa ni wengine wangesema angetumia hasira, kwa sababu angesema yes, mimi nakuacha kwa sababu nilikuletea nguo ukakataa kuchagua, bado nikakutafutia chain ambazo hazina nembo, labda let's say za Konde Music Worldwide, nikatoa labda ile Konde Gang nikakuletea, lakini ukagoma kuvaa. Sasa mimi nikusaidie kwa lipi? Lakini mwamba hakuchoka, bado akaendelea kumfuatilia, kenda akamtoa lumande na mambo mengine kama hayo, kitu ambacho kiuhalisia watu wengi wanampongeza sana, na huu ni moyo tu wa kujali na upendo kwa Harmonize. Najua leo Konde Music Worldwide ni kitu ambacho watakishupalia kupita kawaida. Yes. Jamaa kaonyesha kitu cha tofauti sana, kumfuatilia mtu, kumhangaikia mpaka usiku, kuondoka naye, kambeba kwenye gari. Ni kitu cha kujali na kitu cha upendo, lakini thamani kubwa sana, na hii ni credit kubwa sana kwa Konde Music Worldwide duniani kote, kwa sababu Kizz Daniel tunafahamu bwana, nyimbo ya Buga saizi ni anthem ya dunia, kila sehemu inachezwa. Yes, kwa ni nyimbo ambayo kiuhalisia inamfanya Kizz Daniel kuwa mkubwa zaidi duniani na kwenda mbali zaidi. Mpaka saizi ina rekodi kubwa kule YouTube, ina millions of viewers, na ni kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kumpaisha zaidi. Lakini mambo kama haya akiendeleza ama akiendelea kuyafanya, inaweza ikamuia vigumu sana kuendelea kupata endorsement, kuendelea kupata deals, kwa sababu hasara ni kubwa. Na yule jamaa ukipita katika mitandao ya kijamii nadhani utakutana na video ya jamaa aliyekuwa ameandaa tamasha hilo, anaumia na anaona kabisa ni anasikitika. So jambo bado ni gumu na ni bichi vile vile. Tutaendelea kukujuza kitakachoendelea, nini wamefikia mwafaka, je wamekubaliana nini, ni gharama gani inatakiwa ilipwe, kwa sababu video ambayo wameambatanisha Millard Ayo ni ile ambayo inaonyesha baadhi ya watu waliokuwa ndani ya ukumbi huo wakitupa chupa na kubonda jukwani, wakionyesha kabisa kukasirishwa na kile kilichotokea. So damage hapo haijajulikana itakuwa kiasi gani. Stay tuned, kaa pembani, kaa sambamba na Hatua TV, tutazidi kukujulisha, maana Hatua TV with you everywhere.